Nipo na waigizaji wenzake, wafanyakazi wenzake Zagamba, kushoto wangu na kulia wangu. Sasa niulize, nianze huku baba ama nianze kwako?
Ladies first.
Ladies first, habari yako?
Asante sana.
Mzima. Usiku wa Zagamba leo tumemuonaje?
Salama.
Sema huyu kwenye harusi yake mbona kama kabadilika? Na maana nasikia hata kwenye uingiaji ilikuwa ni tofauti na yeye mwenyewe mpole mpole.
I think it's excitement that you get on your marriage the first day. So it's ni kitu ambacho ni cha kibinadamu, lazima kila mtu ataelewa.
Yes.
Kwa sababu Zagamba labda amesubiria kwa miaka mingi siku. Mimi nimesoma na Zagamba, ni classmate na nimefanya naye kazi na tunaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo unaelewa shauku yake ya kutaka kuwa kwenye ndoa. Kwa hiyo yeye kuwa different person at this day, to me I feel like wow, he's so excited. So kwa hiyo ni kitu ambacho alikuwa anakitamani muda mrefu na kimefika. Kwa hiyo hata akiwa anabadilika character, it's okay.
Sawa, turudi sasa bro, hapa tunafanya naye kazi Zagamba, na sasa hivi nimesikia kwamba kuna movie yenu ambayo imeshinda huko.
Ndio. Ya, ndio.
Hey.
Filamu inaitwa Penzi Butu. Tulishuti, producer alikuwa Zagamba pamoja na Sayus. Imeshinda Kenya.
Umeshinda tuzo kama ngapi?
Category tatu, eh? Category tatu. Best actor ambaye ni mimi.
Umeshinda pia?
Yes.
Unyama?
Best Swahili language na best screenplay. Yes.
Zote zimechukua za kwenu.
Nimechukua tuzo ya.
Ni mafanikio makubwa mmeweza kupitia, labda kitu gani ambacho kipo nyuma ya mafanikio yenu?
Natoa mfano mdogo, mimi ndo mara yangu ya kwanza kuwa nominated kwenye tuzo na ndio mara yangu ya kwanza pia nimechukua. Kwa hiyo I'm so proud kuwa kwenye hiyo filamu yani.
Bwana, yaani kama unaingia alafu unasema unabutuka moyo.
Yeah. Yeah, yeah, hivyo yani.
Basi tumtakie heri Zagamba kwenye maisha yake ya ndoa.
Mungu awa bless, awabariki sana.
Mungu awabless.
Yeah, wadumu.
Kwa sababu umefanya kazi na Zagamba muda mrefu, inawezekana labda hata uchumba wao unapoanza na Elizi unautambua.
Yeah. Hata wakati tunashoot hiyo filamu pia walikuwa pamoja yani.
Walikuwa tayari.
Yani tayari wako wanaishi pamoja as a family. Kwa hiyo tunawa bless waendelee kwa hivyo siku zote.
Bwana. Sawa, tunamaliza na kwako mama, tuwatakie heri Zagamba pamoja na Lizi.
Mimi I wish to them all the best. Na watakia Zagamba na Lizi maelewano. Maelewano bora, usikivu, uvumilivu.
Mengi. Aha. Ndio.
Kwenye mahusiano yoyote we need respect. Umheshimu mwenzi wako, uelewe position yake, uelewe wewe kama mwanamke au mwanaume limitation zako zinaishia wapi.
Ndio.
Yeah, ukizidi au ukipunguza, that's the problem. So, yeah.
Bwana, asante sana. Haya, niwache mkapumzike. Na I think so may enjoy the wedding.
Bless her. Kabisa kabisa.
Bwana, big time to Cheni.
Yeah, tuenjoy. Cheni TV. Shout out to you.
Bwana, asante sana.
Yeah.
Bwana, asante.
Thank you so much.
Angu usiku wa Zagamba leo, wewe unauonaje? Ulipokaa umekaa kistaili gani? Umekaa kistar, umekaa kiuswazi?
I say kiukweli ni kwamba usiku wa Zagamba umefunika kwangu mimi, kwa sababu nimetoka Arusha kuja huku kwa ajili ya Zagamba.
Yeah. Naam.
Yaani Zagamba ni mshikaji wangu sana. Mimi ni mwenyeji wa Arusha kutoka Chuga. Alinialika kwenye harusi yake na nikasema sitakosa. Lakini nimekuja hapa nimekuta vitu vingi sana amazing. Kwanza nimekuta kuna yani imependezeshwa kwanza na nini mshereheshaji.
Shereheshaji MC Dr.
Mshereheshaji, yeah, Dr.
Cheni.
Cheni kapendezesha, imekaa fresh. Vile vile kuna ukuta kuna wanawake jamaa zake kibao, kuna artist wote nimekuta yani wasanii kibao ambao wako hapa.
Bwana, sasa nasikia Zagamba ni mtu fulani hivi mpole mpole hivi.
Mimi kwangu imenivutia.
Na leo kama kaingia kwa utofauti yani.
Mimi nafikiri yani Zagamba hii ni siku yake na ni vibe yake. Yani kufanya vile, yani ni haki yake kufanya hivyo kwa sababu ni siku ambayo amesubiri sana, kwa sababu alitushirikisha muda mrefu na tukamsupport. Yani siku ambayo alisubiri sana. Kwa hiyo kufanya vile hata sisi wenyewe tunaona
Kama inafaa.
ya inafaa. Mimi napenda kuwatakia kwanza maisha yenye furaha, upendo, amani. Wazee wake wamemsihi kwamba matatizo asuluhishi wenyewe. Ni kweli. Yani matatizo sasa hivi kwenye ndoa suluhisha mwenyewe. Yani ukienda kwenye ndoa, ukienda nje hawezi kujua huko anaweza kuharibia. Lakini maisha kwenye ndoa migogoro ipo. Kama ipo wanatakiwa kujifunza namna kuna nini ya kusolve wewe mwenyewe kwanza kwenye ndoa. Unaona? Kwa kisha kuwa mikubwa sana ndio unaweza kushirikisha kama wazazi, lakini haya mengine yote yanasolvika ndani ya ndoa.
Wewe ilishawahi kutokea labda jambo kwenye ndoa yako afu ukapeleka mpaka kwa wazazi likafika?
Mimi sijawahi. Mimi kila kitu namalizaga mwenyewe.
Haijawahi kutokea. Katika panda shuka za kwenye ndoa tuseme ipi ambayo ilikuwa hii iko konki lakini tukaivuka?
Matatizo ya ndoa mwanangu ni ya kwangu.
Asante.
Fresh kabisa.
Bwana kwema.
Kwema kabisa.
Usiku wa Zagamba huu hapo mpaka sasa hivi watu tumepari, tumeenjoy. Ni kitu gani ambacho hasa kimekuvutia tuseme kwenye usiku wa leo?
Zagamba ni mwanangu na miongoni mwa kitu ambacho kimenivutia ni namna ambavyo ameingia. Yaani Alivyoingia, kwa sababu maharusi wengi tumezoea wanaingia wamepoa wamefanyaje, lakini alivyoingia na wale clown mates akawa ana vibe, anafanyaje, anaenda zile moves na nini, mimi nimependa.
Pamoja hivi nini?
Hiko ndo kitu cha kwanza.
Kwa hiyo tutegemee na wewe kwenye ndoa yako inakuwaje kama hivyo ama
Sasa hicho sio kitu cha kuuliza.
cha kueleza?
Of course lazima na mimi niingie kwa kuvibe.
Kwa kipindi gani tuseme kwamba umemjua Zagamba na mke wake Eliza?
Mke wake sijamjua kwa muda mrefu, nimemjua Zagamba kwa kipindi kirefu, zaidi ya miaka 4 nimemfahamu Zagamba, na nimemfahamu kupitia industry ya photography kwa sababu niko naye kwenye career moja. Nimemfahamu Zagamba kupitia kwenye career ya photography. Kwa hiyo amekuwa ni mwanangu, tumekuwa tunapeana mishe tofauti tofauti, kwa hiyo nimemjua zaidi ya 4 years nimemfahamu Zagamba.
Zagamba. Na kwa kuishi naye tuseme tu, nimeona namna gani? Nimeona kwa sababu unajua kama mwanao basi unaweza kumuongelea vizuri kusema, bwana mwanangu huyu kidogo anapenda sana nini, anapenda sana
Zagamba, yes. Yes. Zagamba ni mtu ambaye hakunji. Yaani ni mtu ambaye akiwa na issue atakupigia simu. Bwana Hyper, kuna 1 2 3 tunaweza tukafanyaje? Kuna 1 2 3 tunafanyaje? Yaani ni mtu ambaye akiwa na opportunity atakupigia simu. Yaani akiwa na opportunity yoyote ambayo inakufaa atakupigia simu.
Nakupa waya mrefu.
Yes.